Mtazamaji wa Bwigane TV, leo ni siku nyingine tena tumekutana hapa kuzungumza michezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kimichezo PIDECK, tukiangazia yale yaliyogonga vichwa vya habari nyumbani Tanzania na pengine nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa kuliko ni Yanga Afrika kuhama uwanja, kuhamia uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam mara baada ya kutoka katika dimba la Chamazi Azam Complex. PIDECK, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu iko poa kabisa, siku nyingine Mungu amejalia basi.
Mambo yanasemaje?
Fresh kabisa, fresh off kwako.
Yanga Afrika walikuwa wa mwanzoni mwa ligi walitumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani, lakini hapa katikati imetokea sintofahamu, wamepoteza mechi mbili katika dimba hilo ambalo ni dimba lao la nyumbani na kuhamia uwanja wa KMC. Pengine wewe ulipolisikia hili umelitazamaje kiufundi zaidi?
Yeah, mimi sikulishangaa sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kitabadilika. Kama unakumbuka vizuri kabisa, rejea kwenye interview kabla mchezo wa Yanga na Azam. Lakini fuatilia vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya mchezo wa Yanga na Azam. Kulikuwa na sintofahamu kwamba Azam ilikuwa inaonekana kwamba wanapenda mchezo uchezewe Benjamin Mkapa au uchezewe kule Amaan Complex Zanzibar, lakini Yanga wao wakawa wanasisitiza kwamba tunachezea uwanja wetu wa nyumbani ambao ni Azam Complex. Kulikuwa na sababu kadhaa ambazo zilikuwa zinatolewa, lakini ukiondoa hiyo kuelekea kwenye mechi yenyewe, kama tunasema zile press zote mbili kabla na baada ya mechi, ukimwangalia vizuri kocha Yanga Gamondi alikuwa anasema kwamba yeye huu ni utaratibu tu kwamba Yanga wapo nyumbani Azam, lakini kiuhalisia Yanga hawapo nyumbani Azam, kwao sio nyumbani kwao, hasa unapocheza na timu kama Azam. Kwa hiyo hiyo ilikuwa inatoa dalili. Baada ya hapo kuna vitu vingi ambavyo vimeendelea baada ya mchezo ule. Nilisikia baadhi ya viongozi, baadhi ya watu ambao vinatanabaisha kwamba watahama mchezo, kweli baadaye wakaja wakafungwa. Mimi siamini kwamba matokeo peke yake ndio wamefanya Yanga wahame uwanja, kwa sababu ukiangalia tangu Yanga ianze kucheza pale, ndo Yanga ndo timu ambayo imepata alama nyingi kuliko timu nyingine yoyote. Kwenye michezo yote ukichukua Yanga, chukua mwenyeji Yanga na Azam, mara Simba aliondoka muda mrefu kidogo pale, alisema mazingira ambayo hayafai. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea, naamini kwamba kuna kitu ambacho kipo. Sasa kitu hiko kinaweza kuwa kimesababishwa na Yanga wenyewe au kimesababishwa na Azam wenyewe au kimesababishwa na nadharia mbalimbali. Lakini mimi kuona wamehamishwa uwanja, nimeona ni jambo la kawaida wao wenyewe kuamua kuhama kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine, licha ya kwamba kimekuwa na mapokeo tofauti tofauti.
Wanaingia katika uwanja wa KMC hivi sasa ambapo ni maskani ya wenyeji watoza ushuru wa jiji la Dar es Salaam KMC, lakini pia ni maskani ya Simba ambaye ni mpinzani wa karibu wa Yanga Afrika. Pengine hili linaweza kuathiri chochote katika ligi yetu ambapo Simba, Yanga na KMC hutumia uwanja mmoja wa Mwenge.
Hayana madhara yoyote. Kama zamani ukikumbuka timu zote za Dar es Salaam zilikuwa zinatumia viwanja viwili. Sana sana kwanza kilikuwa kinatumika uwanja wa Uhuru, watu wengi wanapenda kuita shamba la bibi. Timu zote ndio zilikuwa zinacheza pale. Lakini baada ya kujengwa uwanja wa Azam na Benjamin Mkapa ilikuwa inatumika tu kwenye michezo mikubwa mikubwa. Kwa hiyo tumewahi kushuhudia Yanga na Simba zikitumia uwanja wa Benjamin Mkapa, JKT Tanzania nao wakitumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Tumewahi kushuhudia Simba, Yanga, Azam zikitumia uwanja wa Uhuru miaka kadhaa nyuma. Kwa hiyo mimi sioni shida yoyote. Shida itakuja wewe umejiandaaje. Unajua mchezo wa mpira wa miguu umetoka zaidi kwenye imani, umetoka zaidi kwenye makaratasi. Mchezo wa mpira wa miguu unaamuliwa zaidi pale kiwanjani, kwenye pitch. Timu ambayo huwa imejiandaa vizuri, haijalishi wewe ni Namungo, haijalishi wewe ni Tabora, haijalishi wewe ni Pamba, una uwezo ukapata matokeo mazuri kwenye kiwanja chochote. Ndio maana ukiangalia msimu uliopita Azam, msimu huu pia Azam ametoka na Pamba sare 2-2, sare bila kufungana, suluhu ya bila kufungana. Kwenye uwanja wa Azam Complex. Ilikuwa ni ngumu sana mtu kumwambia Pamba kama anaweza kaenda Azam Complex akapata alama moja. Lakini tumeshuhudia pia msimu uliopita Namungo aliwahi kumfunga Azam pale pale kwa kigoli 3-0. Kwa hiyo 3-1 inaonyesha kwamba ukijiandaa vizuri unapata matokeo popote. Ukiangalia msimu huu Yanga sikapoteza michezo miwili nyumbani, lakini Yanga ameokota alama zote ugenini. Unagundua nini? Kwamba sio kuwa nyumbani au kuwa ugenini, ni kwamba timu ambayo imejiandaa vizuri. Kwa hiyo Simba na Yanga kutumia uwanja moja, zitakuja tu scenario za mashabiki kwamba yes, haya mambo sijui hao wanaloga uwanja wanafanya nini, lakini hizo ni scenario tu za mashabiki. Zamani ilikuwa inaaminika kwamba akicheza Yanga akifungwa kimataifa Benjamin Mkapa, Simba wanahitaji kesho yake kucheza tena nao watafungwa kwa sababu Yanga walishaleta vitu vibaya. Lakini once mpira ulipobadilika, tunaona Simba inashinda leo, kesho Yanga inashinda kwa Mkapa.
Yanga anashinda leo, kesho Simba inashinda kwa Mkapa. Kwa hiyo mimi sioni kama changamoto kubwa sana, isipokuwa hizi zana na watu wengi wanakuwa na imani mbovu ambazo imani haichezi mpira. Kama imani ingekuwa inacheza mpira, leo hii ukisikia sifa Sumbawanga, tunasikia balaa sana. Sumbawanga kuna timu ya ligi kuu? Hakuna. Kwa hiyo sio imani peke yake. Nigeria sote wanaisifia sana. Mara ya mwisho timu ya Nigeria kuchukua CAF Champions League ni lini? Miaka mingi, miaka hiyo Enyimba alikuwa anafanya vizuri. Kwa hiyo lazima ujiandae vizuri kiwanjani ili upate matokeo mazuri. Haya mengine yote nakuja tu makubaliano. Kwa mfano, kwa nini unahama sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Sawa sawa tunaona unapanga kwenye nyumba. Unapanga, kuna muda unaona kama hapa sipati ninachokitaka vile, kwa sababu tukumbuke anayepanga ndiye anayelipa kodi. Yanga na Simba zilikuwa zinalipa pale. Simba mwanzoni akasema ule uwanja sio rafiki. Ndio maana nakumbuka msimu uliopita Simba ametumia uwanja wa Uhuru, Simba ametumia uwanja wa CCM Kirumba akiwa mwenyeji mechi dhidi ya Azam. Simba alitumia Jamhuri Morogoro. Ameenda pia hadi Arusha kucheza michezo yake. Kwamba alikuwa anatafuta comfortability, na psychology lina eneo kubwa sana. Psychology ina nguvu kubwa sana kwenye mpira. Kama mkiamini hapa tunaweza kupata matokeo mazuri, ni rahisi sana kushinda. Ndio maana unaona EF ilimfunga Yanga mara mbili kwa sababu tu ya psychology kwamba hapa sisi hawa Yanga wakija lazima tuwafunge. Kwa hiyo kweli inatokea. Kwa hiyo mimi kuhama uwanja, kutumia uwanja mmoja, sioni kama ina shida, ila kama wachezaji tutaandaliwa kisaikolojia, mambo mazuri sana yatakuwa yanakuwa upande wao.
Hivi sasa timu zote kongwe Simba na Yanga hazina viwanja vyao. Ukitizama Simba wana eneo lao ambalo ni Bunju kule Mo Arena, lakini pia Yanga wana eneo lao pale Jangwani ambalo walipewa na Mzee Karume. Pengine wangejenga viwanja vyao, hii ingeondosha sintofahamu. Ama nini kinakwamisha wao kuto kupata viwanja vyao kwa kuwa ni timu kongwe? Lakini kuna timu tukizitizama zina viwanja vyao. Timu zimeanza juzi na Mumbo ana uwanja wake, KMC ana uwanja, Azam ana uwanja wake, na timu nyingine zinazoshiriki ligi kuu na zingine zipo championship na zina viwanja vyao.
Kaunda pale, unajua uwanja ulikuwa unaitwa Kaunda, sio? Jangwani pale. Yanga zamani walikuwa na uwanja wao na walikuwa wanacheza michezo yote kirafiki. Sema changamoto ilikuja nini? Unajua neno Jangwani, lile eneo lilikuwa halina nyumba, lote lile la Jangwani lilikuwa halina nyumba. Ni sehemu tu ambayo ilikuwa inaonekana kama haina yani haijaendelezwa. Sasa Yanga walipojenga pale ndo walikuwa wanapata nafasi ya kucheza. Lakini nini kilichofanya Jangwani kuwa na mafuriko mengi? Kwa sababu yale maeneo ya wazi yote ya Dar es Salaam, yani kuzunguka ile Jangwani, mto Msimbazi ule, watu wamejenga nyumba, wamehamisha njia ya maji kwa kujenga nyumba, na maji yanatafuta eneo ambalo lipo wazi. Ndio maana eneo la Jangwani likaanza kujaa, kwa sababu maji ilikuwa maji yanasafiri yanaenda bondeni, yanatokea ingine yalikuwa yanatokea Karume kule Mchikichini, yanateremka yanaenda bondeni. Lakini sasa hivi hakuna hiyo nafasi, ndio maana maji yanatuama pale. Kama maji yanatuama pale, inabidi utafute njia mbadala. Kwa hiyo kile kiwanja kilikuwa ikifika mafuriko, maji yanajaa pale, uwanja tena umekuwa covered na maji, hamwezi mkacheza. Mnasubiria tena mpaka ikauke. Kwa hiyo hiyo ikawa changamoto na kiwanja kukosa maendelezo na nini, wakaamua tafute kitu kingine. Kwa hiyo Yanga ni timu ambayo iliwahi kuwa na uwanja huko nyuma, kabla hata hivi viwanja vya siku hizi. Kwa hiyo watu wa zamani wanakumbuka kwamba Jangwani na mechi zilikuwa zinapigwa pale. Lakini kitu kingine ambacho sasa hivi kwamba hizi timu zote mbili hazina uwanja. Sasa tunaweza tukasema kitu kibaya au kitu kizuri, ni kweli hiyo ni kasoro mojawapo ya hizi timu kukosa uwanja. Lakini lazima tujiulize, hii ni timu ya nini? Simba na Yanga hizi ni timu za nini? Za mpira wa miguu. Hizi ndo timu ambazo zimefanikiwa zaidi kwenye soka la Tanzania na huenda hata Afrika Mashariki na Kati. Hizi timu mbili zimefanikiwa sana sana. Sasa sio kigezo pekee cha timu kukosa uwanja ndo tuseme hizi timu hazijafanikiwa. Tusitumie kwa mfano darasani, sio? Kuna mtoto anaweza masomo 7 kafeli moja. Sio katika masomo 7 labda anaweza 6 kafeli moja. Tutamwashumu kwamba huyu mtoto kafeli. Na yule aliyofaulu somo moja kafaulu kafeli masomo 7 kafaulu moja. Tunamuonaje?
Tunamwona katika mtizamo huo kwamba amefeli haya, lakini moja
Kwa hiyo aliyefaulu vingi ndiye kafaulu. Ndio maana unaweza ukapiga F1 form 4, ukapiga A zako 7, ukaondoka na 1, unajua? Licha kwamba una F1, lakini piga A1 ondoka na F7. Hakuna hiyo 1 ambayo wewe utakuja kuipata. Kwa hiyo Yanga na Simba zinahukumiwa sehemu moja tu. Lakini mafanikio ya klabu ya mpira wa miguu cha kwanza ni makombe. Ndio maana duniani AC Milan hawana uwanja. AC Milan na Simba na Yanga nani mkongwe?
AC Milan.
Inter Milan hawana uwanja. Manchester City si matajiri, lakini ule sio uwanja wao. Ule uwanja wameukodi kwa jiji la Manchester. Ule uwanja ulikuwa unaitwa City of Manchester. Ule uwanja ambao sasa hivi wanatumia unaitwa Etihad. Manchester City wakaukodi. Walivyoukodi wakauza hati, yani haki ya jina. Ndio Maana sasa hivi Etihad. Kwa hiyo mtu ambaye amefuatilia leo anajua ule uwanja wa Manchester City, lakini ule uwanja sio wa Manchester City, ni uwanja wa jiji. Chelsea hawana uwanja, ule uwanja ni wa jiji la London. Kwa hiyo kuna hivyo vitu ambavyo, kwa hiyo tunapoenda kujaji hizi timu, tunapozishutumu, tunapofanya nini, lakini tukumbuke kwenye swala lenyewe. Kwa mfano hao Azam watu wanaisifia sana. Azam ina miaka 17 sasa hivi kwenye ligi, sio? Ina ubingwa mmoja. Kama wataendelea kwa slogan hii kufikisha ubingwa mara 20 watatumia miaka mingapi?
Miaka mingi kidogo.
Miaka 340. Ndio kuchukua ubingwa mara 30, mara 20, miaka 340.
Mara 20.
Yanga ina miaka 89, ana ubingwa mara 30. Wastani wa miaka 3 kombe hili. Tuwakumbushe pia wakati tunawasifia kwamba mna uwanja mzuri, uwanja uchezi mpira, tengenezeni timu nzuri ili ndani ya miaka 17 unajisifiaje ubingwa mmoja? Hapo ndani ya miaka 17 kuna timu ambazo kuna msimu ambao Yanga ilikuwa bakuli, Azam hakufanya chochote. Simba kuna kipindi mbovu, Azam hakufanya chochote. Sio Simba hii sasa hivi kidogo afadhali. Ile kuna Simba ambayo ilikuwa ya wakina Ndemla wananyanyuliwa. Sio kwamba walinyanyuliwa kwa kupenda, kwa sababu walikuwa na timu ambayo sio nzuri na Yanga alidominate kile kipindi cha Manji kama unakumbuka. Kwa lazima tunapoenda tuwe reasonable. Kweli Yanga haina uwanja, Simba haina uwanja, hilo ni engo moja. Twende kwenye engo nyingine ya mpira, wana fan base, wameweza kutengeneza fan base kubwa. Hilo kitu kikubwa, kikubwa sana ambacho tunapaswa tusifie. Mafanikio uwanjani wanafanya kila siku. Azam kaenda kwenye mashindano ya kimataifa katoka juzi. Kwa hizi timu kumiliki uwanja ni hatua mojawapo, lakini wanapaswa wafanye hatua nyingine ya kufanya nini? Kupata mafanikio, kuchukua makombe. Timu haitosifiwa kuwa na uwanja peke yake. Ndio maana hata England kuna timu kubwa kabisa zimeshuka daraja licha na uwanja wao. Chelsea anakodi uwanja, bingwa wa ligi kuu, kachukua UEFA 2. Kwa hiyo lazima tuwe reasonable. Tusiende tu kwenye engo moja. Ni kweli timu zinapaswa kuwa na uwanja, lakini kila timu ikiwa na uwanja, leo nikwambie kitu kimoja hapa. Atanas. Yanga anapeleka mapato makubwa sana KMC. Kwa hiyo mapato ambayo anapata KMC kutoka kukodisha uwanja tu itawasaidia kurun timu yao, kuendesha timu yao. Azam nao walikuwa wanapata mapato makubwa sana kukodisha kile kiwanja. Lakini hizi timu zinapoondoka watakuja tu kukiri kwamba mapato yamepungua. Si ndio? Kwamba kutokana na timu moja imeondoka. Kwa hiyo timu zenye uwanja unapokodisha ni jambo jema. Slogan za kimaskini, mtu akikosa nyumba tunamcheka sana. Lakini matajiri wengi wanaishi kwenye nyumba za kupanga. Fuatilia.